Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
So guys, tell me why watu wanasema ati must go ame-edit crowd. Tell me why watu wanasema ati ameongezea watu. See, I thought sisi ndo tunajua kutumia AI. Sile June 25th tulitokea mkatushoot mkasema ni AI. Who's laughing now? Who's laughing now? Who's laughing now? Eh? Yani guys, akajiprintishia mpaka inaitangwaje ile hema inaitangwaje? Inaitangwaje hiyo kitu? Akajiprintishia mpaka ati thank you for bringing equality. Equality ya ngo. Na unajiongezea watu kwa screen.
Nimeshangaa after kupatana na these two video za Ruto in Eastleigh bana. Nashangaa which is which manze. Anyway, mwenye anafunza must go kutumia AI bana. Mwambie tushajua bana. Acha kutubeba mafala.
So there are these two different photos za Ruto akiwa pale Eastlights. There are these two different photos za Ruto akiwa pale Eastlights. Ya kwanza ni yeye na AI na ya pili ni the actual photo. So this is the actual photo ya Ruto akiwa pale Eastlights. But again, this is the second photo ya Ruto after kufanyiwa AI. Can you see the difference?
Januari 2027 kuja kufungua wakati itakuwa imekamilika rasmi. Ni kweli ama si kweli? Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi vile vile nataka niwaambie, mbali na kusafisha mto wa Nairobi, vile vile tutajenga manyumba hapa katika mto huu. Wale watu wote walitoka kule, ambao walitoka kwa mto kwa sababu ya
Fellow Kenyans, do not be lied by anybody that William Ruto ni projects ana launch. There are no project that William Ruto is launching. William Ruto is campaigning. William Ruto have been campaigning since 205. Kutoka 205 ndio wakati alichaguliwa kuwa kudeputize nani Raila Odinga. Aka campaign 2013. Akakuja all the way. William Ruto have been campaigning from 205 with nothing tangible. Hakuna kitu amefanya William Ruto. Up to now, me I wonder, we are in 2025. He is the president from 2022, but he is still campaigning. Now, what else does he want? Ye mwenyewe alituuliza ni nini anataka ye mwenyewe. Atuambie basi nini anataka hiyo. Why should you be campaigning? Unatafuta kiti ya president, unatafuta deputy president, umepata presidency, the highest seat in this country, presidency, umeipata and we are still campaigning. Now, leo alikuwa campaign pale Kamukunji na sijui kulaunch hiyo si kulaunch, sijui technical Kamukunji, hakuna, hiyo ni campaign. Sasa ameenda Eastleigh. Now for the third time ame launch the regeneration of Nairobi River. In March 2023, date 13, William Ruto alikuwa huko akilaunch Nairobi River. In September 12 2024, last year, alikuwa huko akilaunch Nairobi River. Alisema nini? Akasema Nairobi River ataajiri 20,000 youths and another 160,000 youths countrywide. Na huko Kisumu na nini na nini, lakini Nairobi River akasema 20,000. Wafanye nini? Na akasema hiyo project ilikuwa ianze 1st October, ichukue one year, Nairobi River itakuwa safi. From October hadi saizi tuko almost, tunaenda almost 5 months. Haijawahi anza. Na ilikuwa iwekwe samaki, sijui huko juu kuundwe, sijui pathway, sijui watu wakuwa napita kupandwe maua. Leo today 2025, na ni kama March. Hiyo ingine ilikuwa March 2023 date 13, ya 2024 ikakuja September 12, ya leo ni 2024 March date 10. The same same thing. Sasa leo vijana wameongezwa, si 20,000, leo wameongezwa vijana 30,000. Last time nakumbuka 2024 September aliwapatia hadi website ya kwenda kuapply kazi. And then you see people cheering. You wonder, are we mad? What happened to us? Ni nini inafanyikaga sisi? Tunakuwa washenzi ama ni nini? Eh? Yaani mtu amedanganya, amedanganya, amefanya nini? Na wacha uone. Si tumeambiwa? Tuliambiwa huyo mto in the next one year itakuwa na samaki. Watu watakuwa wanaenda hapo kunini samaki na kwenda kuburudika hapo na kila kitu. Eh? Wacha tuone. Si leo amedeclare tena. Wacha tugoje in 2026 kama hata kuko bado akilaunch the same same thing. Let's not be stupid. We need to change our mind. Walai, mimi I said anybody, anybody, even if it's the devil himself, mwenye atatusaidia kutoa Kasongo, mimi I'll support him. William Ruto, the first thing ni William Ruto aende, we discuss about the next step. But the main thing remains, William Ruto must go, na si lazima ifike 2027. William Ruto must go. So this is what happens. So William sits down, anaangalia ni wapi hatujaenda, ni kipindi gani tunataka tupige vizuri. Tunataka tupige kipindi ya kama saizi hatuwezi piga kipindi ya Mount Kenya. Last election ulikuwa unaona alikuwa anapiga Mount Kenya. Saizi Rift Valley pia ni kuslippery. Saizi tukienda Nyanza ni si kuzuri, tukienda Kisii si kuzuri. So anapiga tumetoka na huku Northwestern. Hii wiki lazima tupige vipindi mbili ama tatu. So communication team ama yeye ana identify, anasema tunaenda Eastleigh. Tunaenda Eastleigh. So Eastleigh hakuna project inaendelea saizi na hakuna project yenye government ya William imefanya, lakini wana identify zile projects zenye government inataka kufanya zenye pengine ilifanya 3 years ama 4 years ago. Now kwa hizo projects zenye zilifanywa wanaangalia the latest. Kama saizi wameangalia the latest wakaona ni Kamukunji. Hiyo Kamukunji technical whatever college ili commissioniwa. It was commissioned in 2016. 2016 imetake ikakuja imemalizika 2021. In 2021 that technical college was fully operational. Na ukidhani hii kizazi ni kizazi utadanganya na hiyo ujinga, hakuna. Wako na facts. Ilikuwa functional 2021. So now president, juu hakuna kitu ingine angeenda kukuja kunini, akakuja kwa nini? Kwa hiyo amekuja kuifungua tena upya, kuifungua upya. So haya, wakaangalia another factor. Ni wakati upi tukienda kuna traffic flow. Kama leo, today is on a Monday. Today is on a Monday. Na Monday, Eastleigh is a business hub. Kumbuka Eastleigh ndio watu wanaendea nguo za retails. Eastleigh pia kuna vitu mingi, a lot of, yani kuna biashara mingi inaendelea. Na Eastleigh most of the things zao wanauza na wholesale. Unaona? They sell with so most of the people countrywide, hadi wengine Tanzania na wapi na kila mahali. Leo ni Monday, ni siku ya kurestock. So walijua leo tukienda wakati wa kurestock, traffic flow ina nini? Ina wengi. Haya, trust me, hiyo convoy ya president ikishaingia hapo, hakuna business itaendelea. Hakuna business itaendelea kwa sababu barabara imefungika, hakuna mahali unapita, magari zimejaa, so inakuwa standstill. And standstill, ukumbuke watu wanaingia, wakitoka, watu wanaingia, hawatoki, watu wanaingia, hawatoki, juu hawajafanya nini? Wajanunua, hawajafanya zile vitu wanataka. So hawa watu wote wameingia, Crowd inagather. Kumbuka in politics perception ni kitu ya maana sana. So ile kitu, ile perception amecreate leo ni ati ako na watu followers wengi sana. Hata ushaiona nini kama hiyo, crowd kama hiyo? Hao ni watu walikuwa wamefungiwa hapo, biashara zao zimefungiwa, hawajui waezi enda, juu hawajaingia, duka pale imejaa, imefungwa, kila kuna wizi, kuna yani watu wamekaa hivyo. So crowd imefanya nini? So how does he win in that situation? He will only win to those people who do not understand how politics works. Perception. Kuna mtu huko ushago, kuna mtu na huko nje mwenye hana hiyo understanding deep ya politics. Atasema, ai, na unaona president bado anapendwa na watu. Unaona alikuwa Nairobi na venye alikuwa na watu wengi. So watu wanasema hafanyi kazi, mbona watu wanamchukia? So kumbe bado Wakenya wanampenda na yeye anaanza kuchange nini? Hiyo perception. But we the young generation are here to educate such people. Hatutakubali mpumbaze watu. The president hana followers, the president hana crowd. Hiyo yenye ilikuwa hapo ni watu wamefunga, wana option. Amegoja president aende, huyu afungue duka anunue vitu zake aende. Mwingine amegoja, mwingine anaenda mbali. Gari ya Thika iko hapo, haiwezi toka kama nini. So ingine ya kubeba haiwezi, kumbuka Eastleigh gari inabebaga mbili mbili ama moja moja. So watu wamejaa hapo, gari haziingii. Juu president amefanya nini? Aya, hiyo vocational training hiyo training amefungua ni kitu ilimalizika wakati wa Uhuru. So basically na akaenda akarelaunch Nairobi River for the third time. So basically the president hakuwa ameenda kufanya kitu, alikuwa ameenda campaign. Na hivyo ndo alikuwa, hakuna kitu, hakuna vocational training alikuwa ameenda ku launch na kufungua, hakuna, ilimalizika kitambo, hakuna Nairobi, hakuna, alikuwa ameenda campaign na ku create another perception to hoodwink Kenyans. But who are Kenyans? Kenyans si mafala. Kenyans si mafala. Kasongo. Kasongo. Mkiwa na baba. Mkiwa na baba. Nyumbani hamuepuki. Hamuepuki nyumbani. You must go home. The young generation are taking you home. We are taking you home. And you must go home. There is no escape route.
There is a campaign that has started in East Africa, to be precise, in Kenya.
Mm-hmm.
This campaign has a whole hashtag that is called Mass Following Bien.
Mass following Bien.
Bien.
Huh.
To help Bien, the artist from Sauti Sol, to reach 1 million YouTube subscribers, 1 million followers on all of his social platforms as a way of celebrating his role in promoting Kenyan music globally.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. That is a lot.
Of course, when this happened, I was like, first of all, I had to check if I follow Bien everywhere.
Mm-hmm.
And indeed, I do follow him on the Instagram, and I checked his numbers. They're about on 700 plus K. So he's yet to make it to 1 million. He needs about either 200 and some change or about 300 to make it to 1 million, at least per yesterday.
I actually also follow Bien on Instagram. I don't follow him on X or on TikTok, so maybe I'll join that parade.
Okay, so on TikTok, I still checked. He had about 600 and something K followers.
Hmm.
So he's shot about 300 and some change per yesterday.
Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And I went on YouTube and I was like, he has 200 and something. I was like, come on, guys.
Mm.
I think Bien is one of the most talented artists we have in Africa. And when they say he supports Kenyan artists, I have seen Bien support Ugandan artists.
He does. He does. He does.
You saw him with Joshua Baraka.
I've seen him.
It's like Joshua Baraka is his young brother.
Yes. Mm.
He's always moving him in places and in a very good way.
I think, in fact, Bien did one of the first sort of collabos with Baraka, if I'm not mistaken. So yes, he does actually value our artists.
He has been here quite a number of times. He loves Uganda. He knows a few words here and there. He's been in the studios before.
He has. He has.
So I am joining this campaign. First of all, shame on us, the fans, because how can Bien not have a million followers? Like, are you serious? Like, he makes really good music. So I joined the campaign. I went and checked on the TikTok. I follow him on the TikTok. I was like, okay, where else? I went subscribed on the YouTube. I tried to look for you, Bien, on X. I couldn't find you. I don't know why.
Okay.
So we need clarity on that.
You know, you on that. I'm gonna from one bold man, Bien, to you as a bold man. I'm gonna get my followers to follow you from boldy to boldy. Yes.
So we're excited. The campaign is on, guys. Go look for Bien at Bien and please follow the brother because this guy is solid.
By the way, Bien, I'll do it, but you have to pay me.
And in his videos, oh, they're quite entertaining, ladies. So
That's how us bald men be.
Where's your six pack?
A few moments later.
Happy time, happy time.
Presidenti Lastiboni, unatakiwa kwenda Kigoma kwa ajili ya uzinduzi wa soko.
Awe, Kigoma mbali bwana. Si aende makamu wa rais.
Makamu wa rais yuko mkoa wa Katavi anazindua barabara.
Basi mpigie waziri mkuu. Mi Kigoma siendi, Kigoma mbali.
Waziri mkuu yuko Malawi.
Baba wa taifa naye alikuwa na misifa yani. Si angewachia tu Kigoma watu wa Burundi. Angalau na wao nchi yao ingekuwa na ukubwa mara tatu. Maana mkoa wa Kigoma ni mkubwa kuliko hata nchi nzima ya Burundi. Basi mwambie mkuu wa mkoa wa Kigoma anipigie video call. Mi nazindua soko online bwana. Tuendane na teknolojia. Mi Kigoma siendi. Mi nazindua soko online.
Hili limeniliza sana.
I'm telling you, look at my face. Like I could have killed a lot of people.
I got the advice from a hey, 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 hey.
And it's all about DJ
Victor.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimati mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mimi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wa Kenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mtakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Wanasa kwame! Wanasa ai! Wanasa wololo! Wanasa Wanasa Wanasa
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The University funding model knows no tribe. Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference.
They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Ndio tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which
They have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.